Mheshimiwa Rais, kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi, TAKUKURU ilifanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 14.5. Kati ya fedha iliyookolewa, shilingi bilioni 10.1 ni fedha taslim ambayo iliwekwa kwenye akaunti za taasisi na idara za serikali na shilingi bilioni 4.4 ilidhibitiwa sambamba na kurejesha vifaa na mali zilizoelekezwa kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, uokoaji huo wa shilingi bilioni 14.5 niliozungumzia hapo juu unahusisha maeneo mbalimbali ambapo baadhi ya maeneo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, shilingi bilioni 1.2 ni limbikizo la fedha ya ushuru wa huduma uliotakiwa kulipwa kwa halmashauri mbalimbali na kampuni za Mastermind Tobacco Limited na Beijing Construction Engineering Group Company Limited. Kutokana na operations za TAKUKURU, fedha hii ililipwa kwenye halmashauri husika. Pili, shilingi milioni 770 ni fedha ya mikopo iliyotolewa na benki ya NBC kwa vyama vya ushirika vinavyolima zao la tumbaku. Awali vyama hivyo vilishindwa kurejesha fedha hiyo, lakini baada ya TAKUKURU kufuatilia, vyama hivyo vilirejesha fedha hiyo benki ya NBC tawi la Kahama mkoani Shinyanga. Tatu, shilingi milioni 221 ni fedha iliyotokana na uuzwaji wa viwanja vya halmashauri ya manispaa ya Kahama eneo la Nyasubi. Awali waliopewa hati za umiliki wa viwanja husika hawakuwa wamelipia gharama za ununuzi wa viwanja hivyo kulingana na utaratibu, lakini kupitia operations za TAKUKURU kiasi hicho cha fedha kimelipwa na wamiliki wa maeneo hayo. Mheshimiwa Rais, taarifa hii ya operation za uchunguzi ninayoiwasilisha leo ni ya kuanzia mwezi Julai mwaka 2024 hadi Juni 2025. Lakini katika kipindi cha Julai 2025 hadi Februari 2026 kiasi cha shilingi bilioni 101.8 kimeokolewa kutokana na operation mbalimbali za uchunguzi zilizofanywa na TAKUKURU. Tukirejea katika taarifa yetu, katika kipindi cha Julai 2024 hadi Juni 2025, TAKUKURU ilikamilisha uchunguzi wa majarada 1030. Kati ya majarada hayo 22 ni ya rushwa kubwa yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 210.5. Idadi hii ya majarada 1030 ya uchunguzi yaliyokamilika imeongezeka ikilinganishwa na majarada 728 yaliyokamilika kwa mwaka wa 2023-2024, yakiwemo majarada 17 ya rushwa kubwa kwa mwaka huo. Ongezeko hili linatokana na kasi ya ushughulikiwaji wa tuhuma zinazowasilishwa katika ofisi za TAKUKURU. Mheshimiwa Rais, uchunguzi wa majarada yaliyokamilika mwaka 2024 2025 pamoja na mambo mengine unahusisha tuhuma za kugushi kadi za benki zilizoibiwa taarifa zake na kupelekea kiasi cha shilingi bilioni 147.5 kutolewa hapa nchini kwetu katika akaunti za wateja pasipo ridhaa yao. Uchunguzi wetu ulibaini kuwa fedha hii ilitolewa kupitia malipo ya huduma na bidhaa kwa kutumia kadi 1551 za wateja wa mataifa 11 kupitia makampuni 162 na benki 5 za hapa nchini. Uchunguzi huu pia ulibaini yafuatayo: kadi zilizogushiwa zilitumika. Katika uchunguzi huu majarada 10 yamekamilika. Kati ya hayo 7 yamepata kibali cha mashtaka ambapo jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 4.2 zimeokolewa na kurejeshwa benki ya NMB. Mheshimiwa Rais, majarada mengine yaliyochunguzwa yanahusisha uchunguzi uliotokana na taarifa ya CAG ya mwaka 2023-2024 ambapo jumla ya majarada 86 yenye shilingi bilioni 9.6 yalifanyiwa kazi. Kati ya majarada yaliyochunguzwa, majarada 13 watuhumiwa walichukuliwa hatua za kinidhamu, majarada 36 kesi zinaendelea mahakamani, kesi 7 zilitolewa uamuzi mahakamani ambapo jamhuri ilishinda kesi hizo zote na majarada 30 yalifungwa kutokana na kukosekana kwa ushahidi. Kupitia uchunguzi wa tuhuma hizi, kiasi cha shilingi milioni 259.2 kiliokolewa. Kazi nyingine zilizofanyika ni uchunguzi wa majarada 169 yanayohusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha ya mapato katika halmashauri mbalimbali. Uchunguzi ulibaini kuwa kiasi cha shilingi bilioni 12.3 kilikusanywa kupitia mashine za kukusanyia ushuru yani POS kupitia mfumo wa kielektroniki wa kurahisisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ya Local Government Revenue Collection Information System pasipo kuwasilishwa benki. Kati ya majalada yaliyochunguzwa, majalada 32 yanaendelea na uchunguzi, majalada 39 yamewasilishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuomba kibali cha mashtaka na majalada mawili yalipata kibali cha kufunguliwa mashtaka mahakamani. Uendeshaji mashtaka. Mheshimiwa Rais, katika kipindi hiki TAKUKURU imeendesha kesi 1016 zikiwemo kesi mpya 755 zilizofunguliwa mwaka 2024 2025 katika ngazi mbalimbali za mahakama nchini. Kati ya kesi hizo Mpya 10 zimefunguliwa katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, na kesi 593 zimetolewa uamuzi mahakamani ambapo Jamhuri imeshinda kesi 483. Hili ni ongezeko ikilinganishwa na kesi 440 zilizotolewa uamuzi na kesi 334 zilizoshinda katika mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka 2024-2025 kiwango cha kushinda kesi ni asilimia 81.5. Kiwango hiki kimeongezeka ikilinganishwa na kiwango cha asilimia 76 kilichofikiwa mwaka 2023-2024. Ushirikiano na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Rais, katika mwaka 2024-2025 TAKUKURU ilishirikiana na wadau wa ndani na nje kama ifuatavyo. TAKUKURU imeendelea kushirikiana na wadau wa ndani ambao ni wananchi, mamlaka za serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, asasi za kiraia, taasisi binafsi, vyama vya siasa, vyama vya ushirika, taasisi za umma zikiwemo zinazohusika na usimamizi wa sheria, wabunge wanachama wa mtandao wa wabunge wa kupambana na rushwa tawi la Tanzania, African Parliamentarian Network Against Corruption APNEC, pamoja na vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo umekuwa ukituelekeza kuendelea kujenga kizazi chenye maadili mema na kisichojihusisha na vitendo vya rushwa, TAKUKURU kwa kushirikiana na Taasisi ya Elimu Tanzania TET inaendelea na utaratibu wa kuingiza maudhui ya kuzuia na kupambana na rushwa kwenye somo la historia ya Tanzania na maadili. Somo hili linafundishwa katika shule za msingi, shule za sekondari na vyuo vya ualimu, ambapo hadi sasa maudhui haya yameingizwa katika madarasa yote isipokuwa darasa la 7 na kidato cha 4, ambapo mchakato wa kuingiza maudhui katika madarasa hayo unaendelea. Ushirikiano na ZAECA. TAKUKURU imeendelea na ushirikiano na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya maeneo hayo ni mafunzo ya weledi na kubadilishana uzoefu, maadhimisho ya siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika tunayoiadhimisha Julai 11 kila mwaka, pamoja na operation za kiuchunguzi.